Dada alikuwa yuko kwenye gari anaelekea kumuona boyfriend wake. Ghafla kuna jamaa akaingia akamwekea bastola kwenye paja, akamwambia naomba ujifanye wewe ni mke wangu. Mwanamke akakubali, akamficha yule mshikaji kwa kumkumbatia. Majambazi waliingia kwenye gari wakiwa na silaha kwa ajili ya kumtafuta mshikaji. Walipofika kwenye siti ya huyu dada, huyu dada akawaambia, mume wangu anauma sana, naomba mwache apumzike. Jambazi akamwangalia hivi, akamwacha, akaondoka. Baada ya dakika nyingi sana kupita, mshikaji akashtuka kutoka usingizini, akamuuliza dada, we mwanamke umenipa nini? Mbona sijielewi elewi? Mwanamke akamwambia mchizi huku akiwa anatetemeka,
Niliona umezidiwa sana nikakupa dawa kwa ajili ya kutuliza maumivu.
Mwanamke akafika sehemu ambapo anatakiwa kushuka, akashuka. Ile anashuka, mshikaji akazimia. Mwanamke alipanga kuondoka kimya kimya kwa sababu amfahamu yule jamaa, ila dereva alimwomba mwanamke amchukue huyu mshikaji akamuuguze, kwa sababu mshikaji alikuwa ameumia sana na ajitambui, na huyu dada ni nesi. Akamwonea huruma mshikaji, akaamua kumchukua, akaanza kumkokota kwenye toroli mtaani. Binti aliamua kuongozana na mshikaji hadi nyumbani kwa boyfriend wake. Huyu dada hajawahi kufika kwenye hili jiji, leo ndo siku ya kwanza kuja jijini. Dada amekuwa akifanya kazi ya unesi kijijini ili amlipie ada boyfriend wake anayesoma jijini. Walikubaliana kukutana jijini baada ya graduation ya mshikaji anayelipiwa ada na huyu dem. Kwa kuwa dada alikuwa hana ndugu yoyote hapa jijini, alienda straight hadi nyumbani kwa boyfriend wake akagonga mlango. Boyfriend wake akafungua mlango kwa mashaka sana. Dada akajiuliza nini kinaendelea, akawa anamficha ficha. Wakati binti kutoka kijijini anajiuliza nini kinaendelea, kuna dada wa mjini alitoka ndani ya nyumba ya boyfriend wake, akamuuliza boyfriend wake,
"Mme wangu, huyu ni nani?"
Jamaa akamjibu mke wake, huyu ni mwanamke fulani hivi tunatoka naye mtaa mmoja kule kijijini, ni kama tu dada yangu. Mwanamke kutoka kijijini aliposikia hivyo alimind kichizi,
unasema mimi ni dada yako wakati mimi ni mke wako? Si tumeoana, mwambie ukweli huyu mwanamke.
Jamaa akamchana ukweli mwanamke kutoka kijijini, akamwambia sasa hivi mimi nimeoa, naomba uheshimu hilo. Binti kutoka kijijini akauliza kwa nini ulinidanganya? Mke wake wa jijini akadakia ameachana na wewe mrugaruga kwa sababu amepata mwanamke kutoka kwenye familia ya kitajiri. Jamaa akasema naomba tuvunje ndoa yetu. Dada akamzima kofi. Mwanamke kutoka kijijini alimaindi sana, akawa anampayukia mshikaji, kukusomesha kote kule, kukulipia ada hadi sasa hivi umegraduate, haya ndo malipo unayonipa ya kunisaliti. Binti akasema anaomba alipwe gharama zote alizomgharamia huyu mshikaji kutoka anaanza chuo hadi ana graduate. Kwa kuwa mke wake mpya kutoka mjini anatokea familia ya kitajiri, akazirusha hela juu zikamdondokea huyu binti, akamwambia ushalipwa kila kitu, ondoka. Wakamfungia mlango, wakamwacha nje anahuzunika. Binti akaziokota hela, baadaye akaanza kula chakula ambacho alimwandalia boyfriend wake kutoka kijijini. Akawa anakula hicho chakula huku anatoa machozi, analia kichizi. Mshikaji akazinduka. Binti hakujua kama mshikaji ameshazinduka na ameona kila kitu, hadi aliposikia sauti ya mshikaji ikisema, mume wako ameoa mtu mwingine. Binti hakujibu chochote, akajifuta machozi, akamwambia mshikaji, kama umepata nafuu, naomba uondoke, niache na maisha yangu. Mshikaji akamvuta binti kwa kono lake la kulia, akamkalisha kwenye mapaja, akamwambia, mwanaume wako akikudelete, wanaume wengine watakudownload, utapata mwanaume mwingine, usijali. Maneno ya jamaa yalimfariji binti, akamwangalia mshikaji akaona anatokwa damu, akamuuliza bro, unaishi wapi? Kabla jamaa hajamjibu akazimia. Binti akamchukua mshikaji akatembea naye mdogo mdogo, akaenda naye hadi kwenye hoteli ya karibu. Kwa kuwa binti alikuwa na taaluma ya unesi, akaanza kumtibu mshikaji taratibu taratibu. Mshikaji alikuwa anaumia sana kwa sababu binti alikuwa anamtibu bila ganzi, lakini aliamua kumute tu kukaza. Binti alimtazama mshikaji akiwa amelala, akamshukuru Mungu kwa kumkutanisha na huyu jamaa usiku wa leo. Binti akajisemea kimoyomoyo,
kama ningekuwa sijakutana na wewe ningekuwa nalia peke yangu sasa hivi.
Kesho yake asubuhi binti alijua mshikaji ameondoka. Ghafla mshikaji akaingia ndani akamwambia binti, nina njaa sana, naomba ninunulie breakfast. Binti akakataa ombi la jamaa akamwambia, we kaka vipi, umepewa lift unataka kupiga naoni?
Kuwa na shukrani, nimeshakusaidia vya kutosha.
Mshikaji akamtazama binti akachomoa pete yake kwa kono lake la kushoto, akachukua mkono wa binti akamvisha pete yake. Mshikaji akamwambia binti, naomba uvae hii pete hadi pale familia yangu itakapokuja kunichukua. Binti akainuka akakimbia akatoka nje ya chumba, akasema hawezi kuwa na mwanaume kama huyu akahatarisha maisha yake, kwa sababu mshikaji anaishi maisha hatari kichizi. Binti alipokuwa reception akiongeza muda wa kuendelea kuishi kwenye hiyo hoteli, akakutana na ex wake akiwa na mke wake. Dada akamwambia binti,
we kisokoro kwinya, mbona king'ang'anizi? Ukiachwa achika, si umeachwa wewe, si urudi kijijini.
Binti akajibu kwa upole, niko hapa kwa mambo yangu, sina shida tena na hiyo takataka. Ex wake na mke wake wakaanza kumtupia binti maneno machafu. Inawezekana umekuja hapa hotelini kwa ajili ya kufanya umalaya, ungeondoka tu ukarudi huko kijijini, kwa nini unang'ang'ania hili jiji lina wenyewe? Binti akamwambia siondoki. Binti alivyoondoka reception, waliendelea kumfuata nyuma nyuma ili wajue binti yuko hapa kwenye hii hoteli na nani. Walipofika kwenye chumba cha hoteli alicholipiwa binti, ex boyfriend wake akajaribu kufungua mlango. Binti akamwambia hauna haki ya kufungua huu mlango na kujua mimi naishi na nani, ni kinyume na sheria. Mfanyakazi wa hotelini alisimama upande wa binti. Mke wa jamaa akamwambia baby, fungua mlango tujue yuko na nani. Jamaa akamwambia mke wangu tuondoke. Mke wake akaendelea kung'ang'ana, siondoke hadi nijue yuko na nani humo ndani. Mume wake akamwambia waifu, kuna makamera, waandishi wa habari wale pale. Akamuondoa akaondoka. Mhudumu wa hoteli akamwomba msamaha dada kwa aliyotokea. Mshikaji akafungua mlango, binti akampa chakula kwa kono lake la kushoto. Mshikaji akamtazama binti akamuuliza, bado unataka kuendelea kuishi hapa jijini?
Kama unataka kuendelea kuishi hapa jijini kwa amani, basi mimi na wewe tufunge ndoa ili usisumbuliwe. Nitafunga ndoa na wewe kama sehemu ya shukrani zangu kwako. Binti akakubali kufunga ndoa na jamaa. Binti na mshikaji wakafanikiwa kufunga ndoa ya kiserikali. Walivyotoka tu kufunga ndoa, magari mengi makali yalisimama mbele yao. Wamba kadhaa wakashuka. Binti akapanika, akajua hao ndo wale majambazi wa mwanzo waliokutana nao kwenye lile basi. Akamshika mume wake wakaanza kukimbia. Hakujua kama washikaji wamekuja kumkaribisha binti nyumbani. Jamaa sio mtu wa kawaida, anatokea kwenye familia fulani vya kitajiri sana jijini Hong Kong. Jamaa waliokuja na magari ni wafanyakazi wake, lakini kwa kuwa alikutaka kumpoteza binti akaamua kuuficha ukweli. Baada ya kufunga ndoa na binti, jamaa alienda kupanga kwenye nyumba fulani vya kuzugia uswazi. Binti alimpikia jamaa chakula kizuri, wakagonga zao glasi za champagne, baadaye wakasherekea pendo lao. Jamaa alimwahidi binti kuwa atamlinda kwa gharama yoyote ile. Baadaye binti akapitiwa na usingizi. Kesho yake asubuhi binti alikuta mshikaji ameshamwandalia chai, amempikia madikodiko kibao. Binti alifurahi sana kuona usiku wa jana mshikaji akumfanya kitu chochote, alimwacha salama. Jamaa akamwambia binti, kunywa chai haraka haraka, leo una interview ya kazi. Binti akanywa chai haraka haraka akajiandaa. Wafanyakazi wa jamaa walikuwa wamejificha nje ya nyumba. Binti alivyoondoka, waliingia ndani. Walikuja kumpa taarifa kwamba kuna vikao muhimu sana anahitaji kuhudhuria. Bosi akakubali. Upande wa pili, binti alienda kufanya interview ya kazi ya hospitali. Walivyoangalia vyeti vyake, wakampa ajira moja kwa moja. Kwa bahati mbaya, binti alikutana tena na mke wa ex wake ambaye anautumia utajiri wake kunyanyasa maskini. Dada akaanza kumtolea binti maneno machafu yenye masimango. Alikuwa anajiuliza amefikaje fikaje kwenye hii hospitali, kwa vyeti vipi? Nje ya hospitali, jamaa akiwa anafanya kazi wenzake walikuwa wanapanda ngazi. Kumbe hii hospitali bwana inamilikiwa na familia ya huyu mwamba. Wakati binti anamporomoshea matusi nesi, mlango ukafunguliwa. Je, dada mwenye roho mbaya atafanya nini baada ya kugundua kuwa nesi kutoka kijijini ameolewa na mshikaji mwenye pesa zaidi jijini Hong Kong? Je, wazazi wa mshikaji tajiri watakubali mtoto wao kumwoa binti kutoka kijijini? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya mkasa huu wa kusisimua. Kama umechoka kuangalia vipande vifupi vifupi, hapo chini kuna movie moja ndefu ya kuisha ya moja kwa moja ambayo inahusiana na jamaa ambaye alitembea na ndugu watatu kutoka kwenye familia moja. Unataka kujua ilikuwaje kwaje? Story nzima iko hapo chini, na pia hapo chini kuna movie nyingine ambayo inahusiana na binti ambaye alimtuma rafiki yake wa kike mwenye bonge moja la msambwanda akamtege mume wake ili apime kama mume wake ni mwaminifu au la. Unataka kujua nini kilimpata huyu binti? Story nzima iko hapo chini, na pia hapo chini kuna story nyingine ambayo inahusiana na mchungaji ambaye alipendwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua nini kilimtokea mchungaji huyo? Tazama story nzima iko hapo chini. Asante sana kwa kuitazama. Asante sana kwa kuitazama Freddy Flix. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usicomment, usishare, usilike, usubscribe kwa sababu simu ni ya kwako, bando ni la kwako, so sikupangia cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo, nini kiongezwe, nini kipunguzwe kwenye comments. Naomba radhi kwa watu wote ambao mnalalamika kwamba natoa movie fupi fupi. Sifanyi makusudi jamani, nakozitoa hizi movie wanaposti kipande kimoja kimoja, sawa? Kwa hiyo kuweni na subira, kila kipande nitakiposti hapa, sawa? Hakuna mimi bila nyinyi. Endeleeni ku subscribe Freddy Flix TZ. Nawapenda sana pia namuombea huyu ambaye amewawashia hiyo wifi asibadilishe password ili muendelee kuwa hapa. Pia naomba hayo mabando yenu yasiendelee ku expire ili muendelee kuitazama Freddy Flix TZ. Asante sana. Moko love y'all. Stay safe.